Kwa umoja wetu tunaungana na Anna pamoja na wazazi wengine waliopo. Tunampa Anna pole sana. Mwenyezi Mungu atakusimamia kwa kila jambo. Sisi hatuna tunaloliweza, zaidi sana tumtegemee Mungu. Kwa hiyo tunakuombea kila laheri, tuko pamoja na wewe. Tulikuwa hatukujui, lakini leo tumekujua na tutajitahidi kukuombea, na ikiwezekana tukipata muda tutakuja kwenye nyumba hii kuungana na nyie. Asanteni sana. Sisi tumeagizwa na Father James Ijiko kutoka Chanjale Seminari. Poleni sana.
Tambulishe kwenu mababa wachungaji kutoka kanisa la Moravian. Karibuni baba mchungaji. Siku Anna amefika, basi walitusaidia kufanya azimisho kubwa la ibada hapa nyumbani na pia walitujenga sana kiroho. Karibuni sana. Karibu pia.
Lakini kipekee baba paroko, mapadre wote, moyo wangu nafarijika sana kwa huduma yenu. Mungu awabariki kwa ukarimu wenu na kwa matendo yenu. Nilipata taarifa ya kwamba leo mtakuwepo. Siku alipokuja Anna kwa mara ya kwanza kupokewa, nilipata nafasi ya kushiriki naye, na kwa maana ya hali ya siku ile sikuona utulivu wa Anna. Aliponiambia mzazi kwamba wanakuja wanafunzi wenzake pamoja na padre, siku ya leo nikaona nijumuike kushiriki ibada hii. Sikuona umuhimu, lakini niliona umuhimu ni kwamba kuwepo kwa maana ya upendo huo. Mungu ni mwaminifu kwa Anna, ni mwaminifu kwa watu wote. Niwashukuru watu wote kwa sadaka yenu ambayo si kwa ajili ya Anna, bali kwa moyo wenu wa kumheshimu Mungu wa mbingu na nchi. Awatunze na awabariki. Na niwape pole na kuwatia moyo familia ya Anna kwamba ninyi si yatima, kwa sababu katika ulimwengu wa roho kanisa lipo, taifa lipo na watu wote wako. Nakumbuka siku ile nilisema maneno haya kwamba hatujui maisha ya Anna baadaye yakoje na kwa nini yametokea kwa Anna na yamekuja kwa Anna hivyo hivyo. Bila shaka Mungu anatufundisha katika hali ngumu hiyo hiyo, na ndivyo tunaona ladha ya utumishi wa Mungu katika haya. Nakumbuka nilisema hayo siku ile ya ibada hii. Sidhani kama tunazungumza habari za itifaki ya dini, tunazungumza itifaki ya Yesu Kristo peke yake, kwamba sisi sote duniani tunapita, lakini zawadi kubwa ni vile Mungu tunamheshimu kwa yale tuliyoyafanya. Jambo la pili, wazazi wake tunaabudu nao kwenye kanisa la Moravian. Nilisema tutaendelea kama kanisa kuona wapi panapungua kwa jitihada na kwa bidii, kwamba Anna tunaona anaenda shule na yale yanayohusika kwa maana ya shule kama kanisa la Moravian tunafanya. Ndio maana nimeona wanaofanya, Mungu awabariki, na sisi tutaendelea kuwasiliana. Tumezungumza kwenye vikao vyetu vya kanisa na wengi wote. Napenda kwa ukaribu huu kwamba kanisa na sisi wote tuko pamoja na Anna kuendelea kumtunza. Hili ni tunu na ni zawadi kwa kanisa, kwa ulimwengu. Tumeongezana hapa ni mchungaji mwenzangu pia, anaitwa mchungaji Rafael Mpagato wa kanisa la Moravian pale Mwenge mjini, na wachungaji wengine. Mimi kwa maana ya kanisa la kwetu, mimi ni mchungaji kiongozi wa, nasema ingekuwa kwa Waroma tungesemaje? Sisi nasema jimbo. Kiserikali ninashika kutoka wilaya ya Ubungo, Kinondoni, Chalinze mpaka Bagamoyo, maeneo yote ni kiongozi kwa maana ya diocese. Kama kanisa tumekuwepo kama kiongozi. Nimefarijika, nilitamani uwepo wenu mapadre ni uwepo kushuhudia upendo mlionao kwa kanisa. Ni Anna wa taifa, si Anna wa kanisa. Mungu awabariki sana.
Nami nimefurahi sana kuwepo ibada hii. Tukio tulilipokea kwa mshtuko mkubwa sana. Kwa majina anaitwa Subilaga Mwamwezi, natokea ushirika wa kanisa la Moravian Adonai huko pale Stopover. Kwa kweli tuliendelea kuomba sana kwa ajili ya Anna wakati tunaombea watoto kwa ajili ya mtihani. Na sisi kama familia tuliona kama Ilikuwa sisi ndo tupate siku hilo tatizo, kwa sababu na mimi mtoto wangu amemaliza Zanaki Girls. Wakati wa graduation tulishindwa kwenda, tulirudia Jangwani, maji yalikuwa yamejaa. Bwana asifiwe. Sasa wakati tunarudi nyumbani kama familia, tunapata taarifa kwamba kuna wenzetu wamepata tatizo hilo. Yaani nilijihisi kama ni mimi, labda hii taarifa napata ndo nimeshakufa. Lakini baadaye tukamwachia Mungu mwenyewe ndo anayejua yote. Bwana asifiwe. Nikamuuliza mwanangu, ingekuwa wewe ingekuwaje, itakiwa kuandike wakuambia uje utuzike? Akasema hapana mama. Yaani wamefanya jambo jema sana. Hata mimi ningetamani ningetendewa hivyo kama alivyotendewa. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya shule ya Mother Teresa. Tumeifahamu pia kwa kupitia Anna. Nashukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Kwa kweli mmeonyesha upendo wa hali ya juu sana. Na wanafunzi wote Mungu awabariki. Yaani mmeonyesha upendo wa hali ya juu sana. Yako matukio mengi yanatokea, watu wanaacha, wanashangaa siku hiyo, wanamaliza, wanaendelea na shughuli zao. Lakini mmeona kubeba upendo huu. Neno moja ambalo naweza nikalisema kwa Anna ni neno kutoka Ufunuo 2:10 kama sikosei, linasema usiogope mambo yatakayokupata. Tazama huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu mpaka kufa, nao utaipata taji ya uzima. Kwa hiyo nataka kwamba usiogope yote yaliyokupata.
Nadhani anakumbuka wakati tunafundisha sema ba be bi bo bu, ni sisi tuliomwanzisha hizo herufi. Na baba yake tulikuwa tunafanya kazi pamoja naye. Na baba yake tulikuwa tunafanya kazi pamoja naye. Baba yake alikuwa anatuonyesha ushirikiano mkubwa kwa sababu alikuwa ni mtu wa imani. Ni mtu ambaye alikuwa anamcha Mungu kwa dhati. Kwa hiyo tunapenda kumwambia Anna ya kwamba jambo hili lililotendeka sisi kibinadamu tunaweza kuona ni jambo gumu, lakini kwake Mungu sio jambo la bahati mbaya. Sisi tunajua hapa tulipo, lakini Mungu wa mbinguni anajua mbele yetu. Kwa hiyo tunajua ya kwamba Mungu wa mbinguni anatutendea yaliyo mema. Kwa hiyo yaliyo mbele yako ni mema. Kwa sababu tunapenda kukuambia kwamba kama baba yako alivyokuwa anamtumikia Mungu na kuwa mwaminifu katika Mungu, na wewe tunakuomba ya kwamba ukafuate nyayo za baba yako. Sisi tumekuja kama wafariji tu, lakini hatutoshelezi katika ufariji wetu. Yupo nadhani anakumbuka wakati tunafundisha sema ba be bi bo bu, ni sisi tuliomwanzisha hizo herufi. Na baba yake tulikuwa tunafanya kazi pamoja naye. Na baba yake tulikuwa tunafanya kazi pamoja naye. Baba yake alikuwa anatuonyesha ushirikiano mkubwa kwa sababu alikuwa ni mtu wa imani. Ni mtu ambaye alikuwa anamcha Mungu kwa dhati. Kwa hiyo tunapenda kumwambia Anna ya kwamba jambo hili lililotendeka sisi kibinadamu tunaweza kuona ni jambo gumu, lakini kwake Mungu sio jambo la bahati mbaya. Sisi tunajua hapa tulipo, lakini Mungu wa mbinguni anajua mbele yetu. Kwa hiyo tunajua ya kwamba Mungu wa mbinguni anatutendea yaliyo mema. Kwa hiyo yaliyo mbele yako ni mema. Kwa sababu tunapenda kukuambia kwamba kama baba yako alivyokuwa anamtumikia Mungu na kuwa mwaminifu katika Mungu, na wewe tunakuomba ya kwamba ukafuate nyayo za baba yako. Sisi tumekuja kama wafariji tu, lakini hatutoshelezi katika ufariji wetu. Yupo
Wa Huruma ambayo ina vigango viwili, Bikira Maria Mama wa Kanisa ambayo ni parokia teule pamoja na Mtakatifu Rita. Kwa pamoja tulikuwa na nyumba hii katika msiba huu tukiwa pamoja na mtoto wetu Anna. Tulishakuja mara kadhaa, kwa hiyo tuko hapa mbele kuwapa pole sana na kuomba kwamba tuendelee kuwa pamoja hasa kiroho. Na kwa pamoja tuliazimia kumpa mtoto Anna zawadi ya kiroho, na yenyewe ni kumpeleka Spiritual Center kwa ajili ya kukaa kuangalia zaidi ndani ya nafsi yake. Mababa wataendelea kumtunza na gharama zote tutalipia sisi WAWATA Bikira Maria Mama wa Huruma, kwa upendo wa Kristo.
Baada ya salamu za rambirambi, mimi kama mkuu wa shule ya Mtakatifu Teresa Kalkuta nipende kuwashukuru kwa namna pekee watu wa makundi yafuatayo kwa ushirikiano huu ambao walionyesha Tupate na matatizo ya wazazi na wadogo zake Anna mpaka leo hivi ninavyoongea. Umechukua nafasi kumshukuru Baba Paroko Father Timoteo ambaye baada ya kupata matatizo haya na taarifa hizi na baadaye tuliweza kuorganize na yeye ili tuweze kuja kuadhimisha ibada hii, na yeye akatuombea kibali kwa askofu wa jimbo na tukakubaliwa kuja kwa ajili ya kufanya ibada hii katika familia hii. Kumbe baba, nashukuru sana, na siku ya jana tulikuja hapa nyumbani, tulishinda hapa kwa pamoja naye bila kujali kazi zake. Kumbe namshukuru sana. Niwashukuru wazazi, jamaa, mama wadogo, wakubwa wa Anna ambao tumeshirikiana nao kwa karibu katika matatizo haya mpaka siku ya leo. Ningeomba wasimame kama wapo tafadhali. Iliyoko jimboni Same. Naomba wasimame washukuru. Niongelea kuhusu kwa kutoka Baba Askofu, lakini niwakaribishe sana wazazi wote wenye watoto wanaopenda kujiunga na shule yetu Mama Teresa Kalkuta, kwamba ni shule nzuri yenye maadili na utu wa Mtanzania. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, kwa sababu huko ndiko watoto wanalelewa vizuri, lakini wanapata elimu iliyo bora ya kuwasaidia katika maisha yao ya baadaye na hata baada ya hapo kujenga ufalme wa Mungu. Kumbe karibuni sana Mama Teresa wa Kalkuta. Mungu awabariki sana wote. Mimi nashukuru kwa ushirikiano wenu kwa kuja kwa wingi kiasi hiki. Basi Mungu atubariki sote. Kama mchungaji alivyosema, Anna ni mtoto wa nani? Anna ni mtoto wa taifa. Abaki kwa mtoto wa Msifu Yesu Kristo. Basi nimpe baba paroko hapa naye.
Wasalimie, ujitambulishe kwa jumuiya hii, kuna neno fupi uambie, na baadaye nitawalika kundi lingine. Karibu.
Mwanakondoo ameshinda. Bwana asifiwe. Salamu alaikum. Kwa kweli mimi nashukuru maongozi ya Mwenyezi Mungu hayana makosa. Mimi nimekuja hapa Dar es Salaam kwa mkutano wa mapadri wa Jubilanti wa mwaka kesho. Askofu Mkuu Nkwande wa Mwanza na Askofu Nzigilwa tulisoma nao walau shughuli za pamoja na tulipata upadri kwa pamoja. Tutafakari tendo kubwa hilo la Mungu la kutimiza jubilei ya miaka 24 kule kwa mkutano. Baba paroko namfahamu, tumesoma naye, akasema nitafikia kwako, na yeye amesema njoo tu, kwa hiyo utanifuata ninapokwenda popote pale. Akanileta hapa, kumbe ananileta nyumbani kwetu Mbeya. Kwa hiyo sikujua tukio lolote, yote nimejua hapa hapa kwamba basi ni maongozi ya Mungu, na mimi nampa pole huyu binti wetu Anna, na nitapeleleza juu ya familia yake nijue vizuri ukoo wake, ila jina Zambi ni kubwa sana Mbeya. Kwa hiyo tu Zambi nikasema hawa ni watu wa nyumbani hao, ni jina kubwa. Mimi naitwa Padri Bruno Mwakiwinga, mimi mwenyeji wa Mbeya, mzaliwa wa Mbeya. Asanteni sana.
Ndiyo maana tuko hapa. Mkuu wa shule angeweza kufika, lakini imeshindikana kutokana na vikao. Lakini sisi tumekuwa wawakilishi, tutakuwa pamoja nanyi. Huyu Dr. Doe tulipitia kwa kaka Vivian, ndio tulikuwa tunahangaika tuweze kuwapata au wanafamilia wapo katika maeneo yapi, ndio baba yule akaweza kutuunganisha, na hii familia tunaishukuru sana. Dada, tutaendelea kukukumbuka, tuko pamoja nawe, maana umekuwa mtoto wa taifa. Sisi ni shirika la Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu ambao tunahudumia pale pamoja na dada binti.
Napenda pia kutoa shukrani kwa namna ya pekee hasa kwa Padre Mboya kwa kazi ambayo uliyoifanya. Nilikuwa nikimwangalia na kumsikiliza, uliwezaje kutengeneza mazingira ya huyu binti hata akafanya mtihani bila Kupata habari yoyote ambayo kama angepata katika hali ya kawaida ingemdisturb hata katika mitihani yake. Nilimwangalia, nilimshukuru Roho Mtakatifu aliyefanya kazi ndani yako. Uendelee hivyo hivyo katika hao wengine na kwa taasisi nyingine, tuone namna gani ya kuzidi kulinda utu. Tuone namna gani kulinda utu, kwa sababu hiyo pia ni haki, haki ya mwanadamu kwamba akae katika mazingira ya furaha, ya amani na utulivu katika mazingira yote, na ikitokea anapewa habari, basi apewe katika nafasi ambayo anaweza kupokea na asipate madhara ambayo anaweza kufanya yakaharibu maisha yake ya baadaye. Na kupongeza, asante. Nashukuru familia kwa namna ya pekee ambayo mko karibu na mtoto wetu huyu, mama wakubwa, wadogo, familia ya pande zote ya Zambi na vile vile ya Lyimo, sio ndio?
Ndio.
Naomba mpokee shukrani, mnatimiza wajibu wenu. Kumbuke maneno ya Kristo, si kwa sababu ni mtoto wenu wa damu. Mnachomtendea mmoja kati ya hao walio wadogo, mnanitendea mimi, mnamtendea Kristo. Na Anna pia endelea kuwa mwenye paji la shukrani na ujasiri ambao kila mmoja ameuona. Kwa mkono wowote unaokufikia wenye ukarimu, jua ni mkono wa Mungu ambaye ni mtetezi wa wajane na mlinzi wa yatima. Na mchungaji amezungumza kabisa hiyo ya kusema ni yatima, ili sasa ningependa libaki, kwa maana kweli physically baba na mama mzazi wametutangulia, lakini wazazi wako ndio hawa. Kama Yesu alivyoambiwa, baba yako na mama yako wako hapo. Baba yangu ni nani na mama yangu ni nani? Baba na mama yangu ni wale wanaotimiza mapenzi ya Mungu, na mapenzi ya Mungu ndio haya ambayo ni dini ya kweli, kuwasaidia yatima, kuwasaidia wagonjwa, wenye njaa na kadhalika. Kwa hiyo ona una wazazi wa kutosha, na kila wote kama ulivyowaomba mama zako WAWATA kwa niaba ya hao, jua umeshatuambia sisi sote jinsi mlivyo hivi ndio ilikuwa kauli yako iliyonifikia, basi msiniache, maneno yenu yawe hivyo hivyo. Na nyinyi nyote mliotoa ahadi na haya yote, maneno yetu yatusindikize, tuyaingize katika matendo. Kabla sijamaliza, naomba Baba Mboya na familia yote ya sekondari ya Mama Teresa wa Calcutta, ili mzidi kujichotea neema na baraka, ni vizuri kabla ya safari yako, wewe na wengine mlioko hapa, ukiwemo mwenyekiti wa bodi ya shule na kama mwenyekiti wa taasisi za elimu jimbo la Same, ningeomba muangalie pale ulipo ni umbali wa kutupa jiwe kufika pale ambapo lipo shirika la Mama Teresa wa Calcutta, mkaone mama yule aliyoyafanya na kuyaasisi, na hayo pia yazidi kupenya kwenu kama sehemu ya chemchemi ya maji mtakaokunywa, mkiendelea kuwalisha na kuwatunza kwa upendo wa mama huyo, utazidi kuongezeka kwa watoto ambao mmekabidhiwa kuwalea kwa heshima ya mtakatifu huyu Mama Teresa wa Calcutta. Si pengine ni parokia ya Familia Takatifu Mburahati, na paroko wa pale mmesoma naye, alikuwa nyuma yako natumaini, Father Vitalis. Naitwa Padre Timoteo Maganga Nyasulu Kafunyangila Kibumbuswa Mwanahape Wapandikandilo Kufumanola Binangwa Arabu Hena Hoa Mpindo. Sasa utakaweza kulichukua lichukue. Na ninapopata naitwa Padre Timoteo Maganga Nyasulu Kafunyangila Kibumbuswa Mwanahape Wapandikandilo Kufumanola Binangwa Arabu Hena Hoa Mpindo. Sasa utakaweza kulichukua lichukue. Na ninapopata.
Kuwashukuru wote kwa umoja wenu. Mmekuwa na sisi sasa ni mwezi mzima tangu tarehe 26 tulipopata taarifa ya msiba au misiba hii. Mmekuwa nasi kwa kutufariji kwa kila namna. Kwa kweli si rahisi nikamshika mkono kila mtu, lakini niseme tu ninawashukuru sana sana.
Niwashukuru pia kwa misaada yenu ambayo mmeitoa. Sisi kama familia, msiwe na wasiwasi na chochote mlichotoa. Masuala haya yote tumeyaweka kisheria zaidi, hatujaweka kibinafsi, kidini au kinini. Ni sheria, si tunatembea kwenye sheria tu. Kwa kila chote mlichotoa na mnachoendelea kutoa kinamfikia mlengwa moja kwa moja, na ndio maana tukafungua akaunti. Kwa hiyo niwashukuru sana. Naomba pia na wengine mwige mfano huo. Kusiwepo na watu wa kuwanyang'anya haki watu wengine, kuwanyang'anya haki wanawake, kuwanyang'anya haki watoto. Ikome, isiwepo. Wote tuende kisheria zaidi. Napenda pia nichukue nafasi hii kuwashukuru sana mapadre kule alikokuwa anasoma mtoto wetu. Niwashukuru sana wachungaji kwa mapokezi ya mtoto wetu. Lilikuwa ni zoezi gumu na halijawahi kutokea, kwa hiyo halina formula kwamba tutapiga si formula gani ili tufikie hapa, hamna. Lakini watu walijitokeza wakafanya hiyo kazi. Ninawashukuru sana. Nipende kuwashukuru sana paroko pamoja na Padre Mboya na Mwakibinga, hasa Padre Mboya ambaye umekuwa mlezi wa mtoto wetu pamoja na watawa na wafanyakazi wengine wa kule. Mmeonyesha kitu kikubwa sana. Sisi
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.